Khairan.
Naam.
Kabla ya yote nilikuwa nataka niseme kwamba ashauqu liliqaikum hadith bihi wala haraj walhadithu ma'akum zahrun yafuhu minhu al'araj fasalu man dabba wa daraj billiwa'i walmun'araj wallahi inna alwujuha latashhadu bila iwaj fahadhihi wujuhukum bishrun wadda'a والبشر قد ملأ الوجوه نضارة فتكاد من فرط النضارة تقطر يا من بطلعتكم يلوح لنا الهدى وبيمين رؤيتكم نزيد تيمنا بكم اتخذت هدى فلو حييتكم قلت السلام علي إذ أنتم أنا أنتم النور لكن في دياجير الليالي أنتم بنات العز يا نعم البنات خطوات المجد منكم وثبات وشعار النصر علم وثبات. أحييكم بتحية الإسلام تحية من هذا المقام تعلو محياكم وتنتعش برياكم فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ذلك أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kitabu tunachokisoma jina lake kinaitwa As-Sawa'iq Al-Mursala ala Al-Jahmiyyati wal-Mu'tazila. Ndio jina la kitabu. Neno sa'iqa yani linamaanisha upepo wa adhabu. As-sawa'iq maana yake ni adhabu, na katika baadhi ya kamusi wanasema as-sawa'iq yani ni annar, ni moto ulioambatana pamoja na upepo. Sasa moto wa design hii umeelekezwa kwa madhhabi ya Al-Jahmiya, madhhabu Al-Jahmiya. Na madhhabi ya Al-Jahmiya kama inavyoeleweka au inavyotambulika ni madhhabu ya kikundi cha watu ambao kwanza aslan wanatanguliza maneno yao ala naqli, yuqaddimuna al-kalama ala naqli. Na madhehebu haya yameanzishwa na bwana mmoja anaitwa Al-Jahmu ibn Safwanu At-Tirmidhi. Huyu bwana na hiyo rai yake ameichukua kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Al-Ja'du ibn Dirham. Na aqida zao kubwa sana hawa watu wa Al-Jahmiya ni ta'tilu sifat, kuzikataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja kati ya aqida zao kubwa kabisa ni kwa mfano kukataa kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala bali ni kiumbe. Na ndio katika Manzumatul Haiya ya Ibn Abi Daud amewahi kusema wala taku bil waqfi qailan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu, akiwa anakusudia kwamba misimamo ya hawa mabwana katika upande wa Qur'ani wao wanasema hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hazungumzi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii Qur'ani ameiumba yeye mwenyewe. Sasa hiyo ni aqida ya Al-Jahmiya. Huyu anasema kitabu kinaitwa As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyati wal-Mu'tazila. Al-Mu'tazila vile vile kikundi pia hiki ambacho Chenyewe kimetangulia kidogo kwa sababu Al-Ja'd ibn Dirham yeye alikuweko nadhani katika daula Umawi mwaka wa 128 hivi ndio aqida yake imeanza kudhihiri, lakini hawa Mu'tazila wao wanajinasibisha kwa bwana mmoja Ata Al-Ghazali. Aqida yao yantasibuna ila hadha shakhs. Kwa hiyo kiufupi kitabu chetu kitakuwa ni kinawalenga sana watu hao. Na Mu'tazila vile vile changamoto yao katika masala mazima ya aqida, wao bana wanakataa kila kitu. Kwanza wanathibitisha tauhidullah, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuabudiwa, ila ukija kwenye tauhidul asma wa sifat wao wanakataa baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hizi sifa Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana, Allah hawezi kuwa na sifa za design hiyo. Mfano mkono, wanagoma kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mkono wa hakadha. Na misingi yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa imekaa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sasa kitabu hiki jina lake ni hilo As-Sawa'iq, manake mfadhaiko huo na raddi hizo zinapelekwa kwa watu wenye aqida za design hiyo. Sasa kwa walio na kitabu, maana nilikituma kwenye nini pale, ukiangalia ukurasa nambari 9 ameandika maudhu'ul kitabi wa ahamiyatihi, maudhui ya kitabu kinazungumzia nini, lakini vile vile na umuhimu wa kitabu chenyewe. Anasema muallif rahmatullahi ta'ala alayhi, i'lam ayyuha alqari'ul karim, tambua ewe msomaji, anna hadha alkitaba qad alaja masaila aqaidiyatin khatira, kitabu hiki ambacho tunakisoma kimetibu masaili ya kiaqida tena ya hatari zaidi. Qad tafarraqa almuslimuna hawlaha mundhu an wujidat almu'tazilatu hatta yawmina hadha, masaili ambayo yamewagawa Waislamu tangu wamepatikana watu wa madhhabu ya Mu'tazila mpaka hivi leo. Na alhasil madhhabu ya Mu'tazila nimewaambia yalitoka kwa Wasil ibn Ata, na yameita Mu'tazila kwa sababu alileta fikra zake hizi mbele ya Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala katika darsa yake, na Al-Hasan al-Basri alimfukuza katika ile majlis. Kwa hiyo akatafuta kikundi cha watu wakajitenga pembeni, wakawa wanasomeshana hizi akida zao, ndio maana akida yao ikaitwa aqidatu al-Mu'tazila. Sasa anasema muallif rahmatullahi ta'ala alayhi, waftaraqat fiha alfiraq ila ahzabi wa taraiqa wa tawaif. Kitendo hicho cha hawa mabwana kuleta fikra zao katika dini kikafanya Uislamu ukaparaganyika katika makundi. Wakhtalafati almusammayat watashakkalat alfiraq wadda'at kullu wahidatin minha annaha hiya aljama'atu almuslima. Kitendo ambacho kimefanya sasa hao jifanya kwamba wao wote, yani kila kikundi kinaamini bana, huu ndio Uislamu sahihi. Walaqad qassama Ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim katika kitabu chetu hiki amekigawa katika vigawanyo vikubwa vitatu, rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa yutlaqu ala kulli qismin minha bitaghuti, na ukitizama makundi yote Ibn al-Qayyim al-Jawzi Anakuwa anayaita bana, hiki ni kikundi cha kitaghuti. Tukiwa tunasoma tutaona atakuwa anasema kakasiri taghuti kadha, kwa bana sasa safari tunaanza kuwavunja mataghuti, na kama mnavyojua kwamba taghut ni ruusu shayatin, yani ni watu ambao kazi yao kubwa ni kuwatoa watu kwenye misingi ya sheria na kuwapeleka nje ya mifumo ya sheria. Fabadaa bikasri at-taghut al-awwal, akaanza kwanza kabisa na kuvunja at-taghut al-awwal, na at-taghut al-awwal ni taghut at-ta'wil. Kwa hiyo hiyo ndiyo maudhui ya kitabu, na maelezo ya maudhui ya kitabu ni marefu kidogo. Ningependa tu pia na mwenyewe ni yaruke, alafu twende sasa kwenye maudhui yenyewe ya kitabu chenyewe mwanzo kabisa, ambapo kitabu kinaanza kwa tarjamatul muallif ukurasa wa 15, na hapa nitajaribu pia kupita kidogo tutumjue Ibnul Qayyim al-Jawzi ni nani. Jina lake anasema muallif, huwa al-imamu al-muhaqqiq al-hafidh al-usul al-faqih an-nahwi. Huyu ni imam al-muhaqqiq ambaye elimu yake ni ya uhakika na anahakikisha sana masail al-usul. Al-hafidh tafsiri yake kisheria manake ni mtu ambaye kwenye hadithi sio mchache, ni mwingi wa kuzihifadhi hadithi. Al-usuli, anaijua vizuri misingi ya fiqhi. Al-faqih, bali yeye mwenyewe ni mwanafiqhi nahwi na ni mjuzi pia katika lugha. Sahibu dhihni alwaqad, ni mtu mwenye ubongo wa moto, kwa maana ubongo wake masha Allah. Wal ilmu sayyal, na mwenye elimu inayopepea. Shamsuddin, jina lake anaitwa Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakri ibn Ayyub min Sa'di ibn Harir ad-Dimashqi al-mashhuri ibn Qayyim al-Jawziyyati. Ibn al-Qayyim amezaliwa katika nyumba ambayo ina ilmu na fadla kubwa sana. Amezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa Safar sana 91 wa 600, mwaka wa 691. Manake ni mtu aliyekuwa katika takriban karne ya 6 ya 7, fi qaryati Zar'i, na amesoma kwa mashekhe wakubwa, na miongoni mwa mashekhe zake ni shekhe wetu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini vile vile kasoma kwa Sheikh Ismail ibn Muhammad al-Harrani na wengine wengi. Na Ibn Taymiyyah anao vile vile wanafunzi, afwan, Ibn al-Qayyim anao wanafunzi ambao wamesoma kwake. Nadhani wote tunaijua tafsir Ibn Kathir. Tafsir Ibn Kathir huyu Imaduddin Ismail ibn Umar ibn Kathir ndio jina lake hilo, ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim. Kwa hiyo mnaweza kuona hicho mnachokiona katika tafsiri na nini, manake Ibn Kathir amekitoa na amekinywa katika ilmu ya nani? Katika ilmu ya mwalimu wake ambaye ni Ibn al-Qayyim. Lakini wako wengine, kwa mfano al-Imam al-Hafidh Zainuddin Abu al-Faraj Abdurrahman ibn Ahmad ibn Rajab al-Baghdadi na wengine wengi sana, akiwemo Ahmad ibn Abdullah al-Hadi. Sasa kitabu chake Ibn al-Qayyim, tunaanza kusoma kitabu sasa. Anasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi. Kwanza kamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin, mola wa walimwengu wote. Wal alam, na alam ulimwengu kama mnavyotambua, tuna alamul ghaibi wa alamu shahada. Kuna ulimwengu wa ghaib ambao hatuuoni ambako kuna malaika na wengine, lakini vile vile tuna alamu shahada, ulimwengu huu tunaoshuhudia wa miti, milima na mabonde. Wabihi nasta'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akasema na Allah huyo Rabbul Alamin, Mola wa ulimwengu wote, sisi kwake ndio tunataka msaada. Kwa nini? Kwa sababu wala haula wala quwwata illa billah, na wala ujanja hatuna wala nguvu isipokuwa tunavitoa vitu hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala akasema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah hidaya na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari za nafsi zetu, kwa sababu nafsi zetu sisi zina shari. Allah anasema inna nafsa la ammaratun bisu, inatuamrisha sisi kufanya maovu. Kwa hiyo akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari za nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, lakini vile vile mabaya katika matendo yetu. Ila akhiri almuqaddima. Mwisho akasema amma ba'd, anasema fahadha isti'jalu as-sawa'iq al-mursala ala al-jahmiyyah wal-mu'attila intakhabtuhu min kalami shaykh al-islam wa qudwatu al-anami nasiru as-sunnah Shamsuddin ibn Abdullah Muhammad ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa hapa kwa wanaosoma inaweza ikawachanganya hiyo kidogo hayo maneno, kwa sababu hii kitabu niliwaambia na watumia mukhtasar wake, na aliyekifanyia mukhtasar kitabu hiki ni mwanafunzi mwenyewe wa Sheikh. Sasa anasema hiki kitabu amekitoa katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim Nasir as-Sunnah. Anasema i'lam anna Allah ba'atha rasulahu Muhammadan wa ahla al-ardi wa ahwaja ila risalatihi min ghaythi as-sama wa min nuri shamsi alladhi yadhhabu anhu hanadisu adh-dhulma. Anasema tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wa ardhi hii, ahwaja ila risalatihi, watu wa ardhi hii wakiwa ni watu ambao wanahitaji sana ujumbe wake. Min ghaithi sama, walikuwa wanahitaji watu Uislamu wakati mtume anatumwa kuliko walivyokuwa wanahitaji wanavyohitajia mvua. Wa min nuri shamsi alladhi yadhhabu anhum hanadis adh-dhalma, lakini vile vile walikuwa wanahitaji sana risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zaidi ya walivyokuwa wanalihitajia jua lililokuwa linaondoa kiza cha usiku. Fadaruratuhum ilayhi a'zamu ad-darurat, kwa hiyo hitajio lao wao watu wa ulimwengu huu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio hitajio kubwa kuliko mahitajio yote. Wa hajatuhum ilaiha muqaddamatun ala jami'i alhajat, na watu sisi tunamhitaji Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko tunavyohitaji vitu vyote. Fa innahu la hayata lilqulubi wala surura wala ladhata wala na'ima wala amana illa bi an ta'rifa rabbaha wa ma'budaha wa fatiraha bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Anasema kwa sababu kiuhalisia, yani hakuna nyoyo zetu sisi haziwezi kuwa hai, wala nyoyo haziwezi kuwa na furaha, wala nyoyo haziwezi kusikia ladha wala kuonja neema, wala nyoyo haziwezi kuwa na amani isipokuwa kwa kumjua aliyeziumba Na ambayo nyoyo hizo zinamwabudu yeye na aliyezileta zimjue nyoyo hizo kwa majina yake na sifa zake. Wayakunu dhalika ahabba ilaiha mimma siwah, na swala la nyoyo zetu sisi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala zinatakiwa kumpenda zaidi kuliko zinavyopenda kitu chochote. Wayakunu sa'yaha fiha yaqrubuha ilayhi. Wa min almuhali an tastaqilla al'uqulu albashariyya biidraki dhalika ala at-tafsili faqtadat hikmatu al-aziz al-alimi bi an ba'atha ar-rusulu bihi mu'arrifina. Kwa hiyo kwa sababu nyoyo zinamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaona nyoyo haziwezi kumfahamu isipokuwa kwa njia moja tu, na njia yenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala kutuma mitume bihi muarrifina, mitume ambao watatupa sisi taarifu na definition ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. La kwanza hilo. Wa ilaihi da'ina, tukishamjua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, kisha watulinganie sisi kumwabudu huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Waliman ajabahum mubashirina, na vile vile ukishaikubali dawa ya mitume unabashiriwa pepo. Waliman khalafahum mundhirina, lakini vile vile utaonywa kwamba ukienda kinyume na alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukifundisha mtume utakutana na adhabu. Waja'ala miftaha da'watihim wa zubdatu risalatihim ma'rifatu al-ma'budi subhanahu bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa ala hadhihi al-ma'rifatu tambani matalu ar-risalati jami'iha fa inna al-khawfa war-raja'a wal-mahabbata wat-ta'ata wal-'ubudiyya tabi'atun lima'rifati al-marjuwi al-makhufi al-mahbubi al-muta' al-ma'bud. Kwa sababu ukiangalia risala walizokuja nazo mitume zote zinarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye sifa hizo. Anaendelea anasema walamma kana miftahu ad-da'wati al-ilahiyyati ma'rifatu ar-rabb ta'ala qala afdalu ad-da'ina ilayhi limu'adh ibn Jabal waqad arsalahu ila al-Yaman innaka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Na ili mtu afahamu umuhimu wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, atizame maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anamwagiza Muadh. Alimwambia jambo la mwanzo kabisa, wewe unatakiwa kuwatambulisha watu na uwalinganie katika shahada an la ilaha illa Allah, kwanza wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu baada ya hapo sasa ndio akaendelea Mtume masala mazima ya waambie anna Allah farada alaihim salawat wa hakadha. Sasa waqad nazzaha subhanahu nafsahu an ghairi ma yasifuhu bihi almursalun, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe tayari amekwisha kujitakasa, akasema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala rabbil izzati, kwanza rabbik, mola wako wewe, rabbil izza amma yasifun, ametakasika na yale ambayo watu wanamsifu nayo. Tunaweka koma. Wasalamun ala almursalin, na usalama wa kumjua vizuri ni nani Allah subhanahu wa ta'ala unapatikana kwa mitume. Kwa hiyo na mitume wako katika amani, maana yake Allah lakini mitume wamesalimika na kumpatia Allah subhanahu wa ta'ala sifa asizokuwa nazo. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Anasema muallif, fanazzaha nafsahu amma yasifuhu bihi alkhalqu thumma sallama ala almursalina lisalamati ma wasafuhu bihi minan naqais wal uyubi. Allah katika aya hii amejitakasa na sifa ambazo watu wanampa, halafu akasema kwamba sifa anazompa mitume yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sifa hizo ni nzuri na ziko katika sehemu salama. Halafu kisha Allah subhanahu wa ta'ala hamida nafsah, akajisifu yeye peke yake, ala tafarrudihi bil awsafi, kwa kuwa mpweke na mwenye sifa za kipekee. Wa minha huna, na katika pointi hiyo sasa, akhadha imamu sunna Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala khutbatahu kitabahu haythu qala alhamdulillahi alladhi huwa kama wasafa nafsahu wa fawqa ma yasifuhu khalquhu. Na ndio maana al-Imamu Shafi'i katika kitabu chake mashhur nadhani al-Ummu, in lam takhunni dhakirati, alianza kwa kusema alhamdulillahi alladhi huwa kama wasafa nafsahu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye yeye yuko kama alivyojisifia yeye, wa fawqa ma yasifuhu khalquhu, lakini Allah yuko juu zaidi na ni mkwasi zaidi ya ambavyo waja wake wanamsifu. Fa athbatat hadhihi alkalimatu anna sifatahu innama tutalaqa bis-sam'i la bil ara la bi ara'i al-khalqi. Ukisoma hayo maneno ya Imam Shafi'i unatambua ya kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala sisi tunatakiwa tuzisikie kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna upenyo wa sisi kuweka akili zetu hapo. Allah akasema yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala uko juu ya mkono wao. Inatakiwa wewe sasa useme mkono, usianze kusema nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko kama alivyojisifia na yuko juu zaidi ya ambavyo nyinyi mnafanya nini, mnamsifia wanadamu. Anaendelea anasema, waqad shahida Allahu subhanahu bililmi mimman yara anna ma jaa bihi ar-rasulu min indi Allahi huwa al-haq la araa ar-rijali faqala subhanahu wa ta'ala wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq. Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa ushahidi katika Qur'ani ya kwamba mkihitaji kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, hasa watu wenye elimu wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kama ambavyo wao wanafahamu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaqqu wa yahdi ila siratil azizil hamid. Wale waliopewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala, wao huona ulichoteremshiwa wewe Muhammad kutoka kwa Mola wako huu pekee ndiyo ukweli, na wayahdi ila siratil azizi alhamid, na huo ndio uongofu, ukweli unaomuongoza mtu katika njia ya al-azizi alhamid. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Hivi unadhani ewe Muhammad, yule ambaye anaamini ulichoteremshiwa wewe ndiyo ukweli wenyewe, afaman ya'lam anna ma unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, huyu mtu ambaye anaamini kilichoteremshwa kwako wewe ndiyo haki, hivi kaman huwa a'ma, anaweza kuwa sawasawa na kipofu? Na utaona hapa Allah subhanahu wa ta'ala Hawa watu kawaita vipofu, kwa sababu kuna muda tutaona kwenye kitabu Sheikh ameeleza kule, tukianza kuangalia shubha zao, yani kuna vitu viko wazi kabisa. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, arrahmanu ala al-arshi istawa. Neno istiwa wameenda kulitafsiri kwa kitu ambacho hata kwenye lugha hakitafsiriwi hivyo. Anasema faman taarada indahu ma jaa bihi ar-rasulu wa ara ar-rijali qaddamaha alayhi au tawaqqafa fihi au qadahat fi kamali ma'rifatihi fahuwa a'ma 'anil haqq. Mtu ambaye akili yake itashindwa kuelewa yale aliyoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu akaamua kuyatanguliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaamua kutanguliza maneno ya watu juu ya maneno ya mtu au mbele ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu wa design hii fahuwa a'ma 'anil haqqi, mtu huyu anakuwa amepotea katika haki. Wa akhbara Allah ta'ala an rasulihi annahu qala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wa akhbara ta'ala anhu annahu sirajun munir wa annahu hadin ila siratin mustaqim wa bi anna man ittaba'a an-nura alladhi unzila ma'ahu huwa al-muflihu la ghayr. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sisi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakayemfuata yeye ndio anakuwa katika muongozo. Anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Na akaeleza vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mtume wetu sisi ndio sirajun munir, ndio taa tunayotumia sisi kuangazia, wa annahu hadin ila siratin mustaqim, na mtume wetu anatuongoza sisi katika njia iliyonyooka, wa bi anna man ittaba'a nura alladhi unzila ma'ahu huwa almuflihu la ghayra, wa anna man lam yahkumhu wa an man lam yuhakkimuhu fi kulli ma tanaza'a fihi fi kulli ma tanaza'a fihi almutanazi'una wa yanqadu lihukmihi wala yakunu 'indahu harajun minhu falaysa bimu'minin. Lakini sio hivyo tu, akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu ambaye hatajalia husuma yake yeye na mwenzie au uelewa wake yeye katika mambo kuwa ni sawasawa na alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu sio muumini. Katika kauli yake, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Fakaifa yajuzu ala man akhbara Allah ta'ala anhu bima dhakara an yakuna qad akhbara an Allahi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi bima alhuda fi khilafi dhahirihi. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea sisi uongofu wetu uko kwa mtume, mwangaza wetu uko kwa mtume, hivi inakuwaje sasa huyu mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia hizi sifa zote, yale aliyoyasema kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah yuko hivi, Allah ana sifa hizi, kwa nini haya mambo yawe kinyume na uongofu na ukweli? Anasema walhaqi fi ikhrajihi an haqaiqihi wa hamlihi ala wahshiyi lughati wa mustakrahati ta'wilat. Tena tuyabebe hayo tuyapeleke katika lugha, ametumia neno wahshi. Alwahshi ni lugha za kinyama, lugha za kipori. Wa mustakrahati ta'wilat, na tafsiri zinazochukiza kabisa.
Wa anna haqa'iqahu dalalun wa tashbihun wa ilhad, bali uhalisia wa hizo tawili zao ni dalal, ni upotevu, wa tashwih, na kugeuza na kuchafua mambo, wa ilhad. Wa anna alhuda wal ilma fi majazihi wa ikhrajihi an haqa'iqihi, na kwamba uongofu sasa upo kwamba hiyo sio kweli, hapo huo sio uhalisia, bali uhalisia hapo, bali hiyo ni majazi. Wa ahala al-ummata fihi ala ara'i ar-rijali almutahayyirina wa uqulihim almutahawwikin. Kiufupi, Ibnul Qayyim al-Jawzi katika kipande hicho anawashangaa watu ambao wanaamini kwamba tafsiri za Mtume sallallahu alayhi wasallama na maelezo yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kutuambia kuwa Allah yuko hivi, Allah yuko hivi, wanasema kwamba hayo anayosema Mtume ukiyatafsiri kwenye uhalisia wake, huo uhalisia unakuwa umepotea kabisa, bali hapo kuna kinaya, kuna maneno Mtume alimaanisha hajayataja. Kwa hiyo anawashangaa. Na mwisho kwenye kuwashangaa anasema maadha Allah. Afwan hosti, naenda mpaka muda gani? Maana naweza nikasomesha mpaka alfajiri ili nijue nitasimamia wapi.
Na nusu inshallah.
Khairan. Anasema maadha Allah, Allah yuko mbali kabisa na hicho ambacho wao wanakifikiria. Innahu law khurija an dhahirihi bitawili almutaawilina intaqadat ura al-imani kulliha wa kana la tasha'u ta'ifatun min tawaifi ahli ad-dalali an tata'awwala an-nusus ala madhhabiha illa wajadat as-sabilu ilayhi. Anasema lau tukiamua sasa kwamba hizi nusus ash-shar'iyya hizi haziko katika dhahiri yake, bali hizi nusus tunatakiwa tuzifanyie ta'wil, tuzitafsiri kwenye kinaya na maana nyingine ambazo sio za dhahir. Tukiruhusu jambo hili, basi kila mmoja ataingiza akili yake kwenye Qur'ani na atatafsiri anavyojisikia. Wakana la tashau taifa, itakuwa hali itakuwaje? Kila kundi litakalohitaji katika makundi ya ahlu dalala, ya watu waliopotea, an tataawala nusus ala madhhabiha, kila mtu ataamua kutafsiri hizi nusus namna ambavyo yeye anahitajia. Wal maqsudu, na makusudio, anna Allah ta'ala akmala lirrasuli wa liummatihi bihi dinahum wa atamma alayhim bihi ni'matahu wa muhalun ma'a hadha an yad'a ma khuliqa lahu al-khalqu wa ursilat bihi ar-rusulu wa unzilat bihi al-kutubu wa nusibat bihi al-qiblatu wa ussisat alayhi al-millatu wa huwa babu al-imani bihi wa ma'rifatuhu wa ma'rifatu asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi multabasan mushtabahan haqquhu bibatilihi. Subhanallah, anasema na makusudio Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza tutambue ameikamilisha dini yake kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa atamma alayhim bihi, na hii dini akawa ameitimiliza kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa muhali, na wallahi thumma wallahi, haiwezekani dini iliyokamilika halafu mtume awe ameacha ma khuliqa lahu alkhalq, jambo ambalo kwa sababu yake Viumbe wote wameumbwa. Wa ursilat bihi rusulu, na jambo ambalo kwa sababu ya jambo hilo mitume wametumwa, na jambo ambalo kwa sababu ya jambo hilo vitabu kutoka mbinguni vimeteremshwa. Wa nusibat alaihi alqibla, jambo ambalo kwa sababu ya jambo hilo sote sisi tunapohitaji kuswali tunaelekea qibla. Wa usisat alaihi almilla, bali jambo ambalo ndiyo msingi ambao juu ya msingi huo imejengwa mila ya Uislamu. Jambo lenyewe ni babul imani, mlango wa imani, wa maarifatuhu, na kuitambua vizuri imani na kumjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake na matendo yake. Eti Uislamu ukamilike, halafu mlango huu sasa Allah na mtume wawaachie watu wauelewe watakavyotaka. Muhal, hili jambo haliwezekani. Multabasan, tena ufahamu wake unaingiliana, yani haki zimechangamana, hawajatenga haki katika batil. Yani Uislamu uje utuambie bana, zinaa haram, ndoa kuna muda inakuwa wajib, kuna muda inakuwa sunna, kuna muda inakuwa mubaha. Halafu iache kutueleza sisi Allah subhanahu wa ta'ala ni yupi, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa zipi. Ituelekeze swala, tunaswali kwa ajili ya Allah, halafu Uislamu uache kutuelekeza huyo Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Anasema fakaifa yakunu afdalur rusul wa ajallu lkutub ghaira wafin bitarifi dhalik. Hivi anakuwaje mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume bora? Inakuwaje Qur'ani ndiyo kitabu bora kuliko vyote, halafu viwe havina kipengele hiki? Ala atammi alwujud mubayyinun lahu biakmali albayan. Mtume anakuwaje ni bora, Qur'ani inakuwaje bora kwenye vitabu vingine, halafu iwe haijambainisha vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Muwaddihun lahu ghaya al-idahi ma'a shiddati hajati an-nufusi ila ma'rifatihi. Halafu tizama haja ya watu ambavyo tunatamani kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, halafu kutete Qur'ani imemwacha Allah juu juu, mtume kamwacha Allah juu juu, hajamueleza kwa undani wake. Kwa hiyo ni muhali. Anasema tena wa minal muhali an yakuna sallallahu alayhi wasallama qad allamahum adab alghaiti. Wallahi haiwezekani, wallahi haiwezekani Mtume sallallahu alayhi wasallam kutusomesha sisi adabu za kuingia na kutoka chooni, qablahu wa ba'da, kabla ya kuingia chooni tufanye nini, baada ya kutoka chooni tufanye nini, wa maa, tukiwa chooni tufanye nini, wa adab alwat'i. Mtume ametuelekeza sisi adabu za namna ya kuwaingilia wake zetu. Wataam, ni namna gani tule, washarab, namna gani tunywe. Wayatruk an yuallimahum ma yaqulunahu bialsinatihim wa ya'taqidunahu biqulubihim fi rabbihim wa ma'budihim. Ni muhali mtume kutuelekeza hayo, halafu aache kutuelekeza sisi tuseme nini kwa ndimi zetu, tuitakidi nini kwa nyoyo zetu kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiyo tunamwabudu, alladhi ma'rifatuhu ghayatul ma'arifi, Allah ambaye kumtambua yeye ndiyo lengo la aina zote za maarifa. Walwusulu ilayhi atammu lmatalibi, bali mtu akimfikia Allah subhanahu wa ta'ala katika maarifa anakuwa amekamilisha haja zote. Wa ibadatuhu wahdahu la sharika lahu aqrabul wasaili, Lakini vile vile kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na chochote ndio kitu cha karibu zaidi kinachomweka mja na Allah. Wa yukhbiruhum bimadhahiruhu ad-dalal wal-ilhad wa yuhallihim fi fahmi ma akhbarahu bihi an Allah ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi ala mustakrahati at-ta'wili wa ma tahkumu bihi uqulihim. Yani Mtume atuambie mkihitaji kuingia chooni ingieni na mguu wa kushoto, mkitoka tokeni na mguu wa kulia. Ya Rasulallah, Allah yukoje? Mtajiongeza. Yani kuhusu Allah tutajiongeza sisi wenyewe. Lakini adabu za kukidhi haja Mtume kaweka wazi, la yabulanna ahad, la yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabulu wala yatamassah min alkhala'i biyaminihi wala yatanaffas fi ina. Hapa kaweka wazi, mkikojoa msishike tupu zenu na mikono ya kulia, mkiwa chooni msijisafishe kwa mikono yenu ya kulia, mkiwa mnakunywa msipumulie kwenye vyombo. Halafu ya Rasulallah, Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala yukoje? Eti aya iwe iko juu halafu sisi tutaelewa wenyewe. Hiko ndicho anachokikataa. Anasema wa hadha huwa alqa'il. Sasa mtume huyu aache kutufundisha Allah ni nani, na wakati yeye anasema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik wa huwa alqa'il ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma yuallimuhu lahum. Mtume kasema ametuacha sisi katika mwangaza mweupe kabisa, usiku na mchana vyote vinang'aa. Na Mtume anaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kumtuma mtume yoyote isipokuwa mtume huyo anawabainishia umma wake vitu vyote. Na Abu Dharr anasema walaqad tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala ta'irun yuqallibu janahayhi fi samai illa dhakara lana minhu ilman. Anasema Abu Dharri, Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka anaondoka alikuwa ametuelekeza kila kitu kiasi ambacho hakuna ndege wa aina yeyote anairuka angani isipokuwa tunafahamu sifa za ndege huyo ni nani na ana sifa zipi. Waqala Umar ibn al-Khattab qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maqaman fadhakara bad'a al-khalqi hatta dakhala ahlu al-jannati manazilahum wa ahlu an-nari manazilahum hafidha dhalika min hifdhihi wa nasiyahu hafidha dhalika man hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu. Umar anasema Mtume sallama amekaa na sisi akatuelezea akatusomesha kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kuumba kitu cha kwanza kabisa, Mtume kaeleza, na vyote vilivyotokea hapa katikati Allah kaeleza, kiyama kitakuwaje Allah kaeleza, mpaka mtu wa mwisho kuingia peponi na mtu wa mwisho kabisa kuingia motoni. Sasa inategemeana sasa, aliyehifadhi atakuwa amehifadhi na aliyesahau atakuwa akasahau, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kashaeleza kila kitu. Fakaifa yatawahamu min Allahi wa rasuluhu min qalbihi waqar an ya'taqida anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad amsaka an bayani hadha al-amr al-azim wa lam yatakallamu fihi bis-sawab. Sasa mtu anawezaje kuanza tu kufikiria na kujenga fikra mbovu katika moyo wake kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallama alinyamazia kabisa swala la kumwelezea vizuri Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na wala yale aliyoyazungumza Mtume kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala sio sawa sawa. Maadha Allah, jambo hili liko mbali kabisa, Allah tuepushe nalo. Bal la yatimu al-imanu illa bi an yataqida anna Rasulullah qad bayyana dhalika atamma al-bayani, bali tukubaliane haikamiliki imani ya muumini mpaka aamini yaqinan kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kashamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala ni nani kwa uzuri kabisa, na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni zipi. Tena qad bayyana dhalika atamma albayan, amebainisha hilo kwa ubainifu uliokamilika. Wa awdahahu, na Mtume jambo hilo ameliweka wazi ghayat alidah, kwa upeo wa kuliweka wazi. Walam yad'a bihi liqailin maqalan wala limutaawilin ta'wila. Thumma min almuhali, hiki kipande kilichobaki sasa nadhani tutakimalizia darsa inayokuja insha Allah, kwa sababu naona dakika hapa zimebakia 4 na ninachelea nikikigusa naweza nikapitiliza muda. Walmuslimuna inda shurutihim. Lakini kiufupi huo ulikuwa ni mukaddima wa Imam Ibn al-Qayyim wakati anaanza kitabu chake, alikuwa bado hajaanza kuwapapasa papasa hawa mabwana na akida zao, na pengine darsa sasa itakuwa kesho au kesho kutwa, kwa sababu darsa pale nimeambia mimi siku zote zote. Almuhimu kwa leo tutaishia hapa. Kama kutakuwa kuna mlango wa mtu hakuelewa sehemu atauliza, kama liko ndani ya elimu yetu tutajibu, wa ila live yetu hapa imejaa maulama, kwa hiyo watatusaidia biidhnillah. Naomba sasa Abu Naufal nifunge maiki na uendelee kutuongoza. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira ala husni istima'ikum.